Mtazamaji wa Watetezi TV, jina langu ni Hilda Ngatunga na hapa nipo katika viwanja vya Jamhuri jijini Dodoma ambapo maonyesho ya asasi za kiraia yanaendelea hapa tangu kufunguliwa kwake siku ya Jumatatu. Na hapa nipo katika banda la mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC. Nimekutana na afisa wa kavazi wa THRDC James Laurent. James, labda utueleze mwitikio wa wananchi katika wiki ya Azaki kutaka kufahamu kuhusu THRDC umekuwaje?
Mwitikio umekuwa mkubwa, wengi ambao wamekuwa wakija kutembelea hapa walikuwa ni wanafunzi. Pia tumetembelewa na mashirika wanachama. Wiki ya asasi za kiraia imekuwa fursa nzuri kwa sisi kutangaza ilani ya uchaguzi wa asasi za kiraia mwaka 2019 na 2020, kwa sababu hii ilani ni mwongozo kwa vyama vya siasa ambayo ni mapendekezo kutoka asasi za kiraia, jinsi gani tungependa vyama vya siasa au wagombea wa vyama vya siasa vitu gani tungevipenda viweke kwenye ilani zao. Kwa hiyo imekuwa nafasi adhimu kwa sisi kutangaza ilani yetu. Pia ukiachana na hayo, kuna machapisho mengi ambayo unaweza kuyaona hapa na watu wengi wamefurahi kuona machapisho mengi ambayo tunayo hapa. Tumepata changamoto ya kwamba watu wengi wanachanganya kazi zetu na utoaji wa huduma au msaada wa kisheria, ambacho sio sana kwamba ndo kazi yetu. Kazi yetu sana tunatetea watetezi wa haki za binadamu ambao wengi wao ni wanachama wetu, na mtetezi wa haki za binadamu ni anataka kama mwanachama wetu au mwandishi wa habari au wakili au hata polisi, naye ni mtetezi wa haki za binadamu. Sasa sisi tunatetea watetezi wa haki za binadamu. Kama nilivyosema hapo awali, wengi wamekuwa hawaelewi dhana ya utetezi wa haki za binadamu, na dhana ya utetezi wa haki za binadamu au dhana ya mtetezi wa haki za binadamu imekuwa ni mpya. Sasa tumejaribu kuwaelezea wajue kwamba kupitia machapisho yetu kazi zetu zinatofautiana vipi na asasi zingine za kiraia. Pia tumejaribu kuwaonesha kwamba tuna kavazi hili hapa ambayo ni maktaba ya machapisho ya haki za binadamu, ambapo pia tunawakaribisha mtembelee Mikocheni B. Tupo pale Mikocheni B karibia na Hekima Garden, barabara ya EASI. Tupo Dar es Salaam.